Wafundisha namna ambavyo sasa wanapaswa kusimamia ulinzi wao binafsi, ulinzi wa taarifa zao, ulinzi wa vifaa vyao, ulinzi wa maisha yao na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kwa ajili ya ustawi wa taifa na ustawi wa maisha yao kwa ujumla. Ya kikubwa nilichojifunza, wapo waandishi wengi wapya ambao vitu hivyo hawajakutana navyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo itawasaidia wao kujua namna ya kujilinda wanapokuwa kazini, wavae mavazi ya aina gani, waongee na watu wa aina gani na waongee lugha gani, lakini kubwa zaidi namna ya kuandika habari ambazo hazitaleta taharuki katika jamii, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tunajilinda sisi, lakini tunalinda amani ya taifa letu. Tunajilinda sisi, tunalinda na watu ambao wanatuzunguka, ambao tunafanya nao kazi. Na kwa sababu mwandishi anaaminika sana na jamii, tumefundishana, tumepitishana kusimamia miiko na misingi ya uandishi wa habari ili tuweze kujilinda kitaaluma, tuweze kujilinda kimaslahi, tujilinde kifamilia, lakini pia tulinde wale watu ambao ndio ambao tunawapambania kwa ajili ya ukuaji wa taifa letu.
Nimejifunza mengi, namna gani ya kuprove taarifa, namna gani ya kulinda taarifa, lakini usalama wangu mimi mwenyewe kama mwandishi, hasa ninapoenda field wakati wa kukusanya taarifa kwenye kampeni zitakapoanza na kipindi hiki cha uchaguzi, namna gani ya kujilinda mimi, namna gani ya kulinda vifaa vyangu, lakini namna gani pia ya kuilinda jamii, hasa kwa kutoandika habari ambazo ni za uchochezi. Kitu kingine kikubwa na cha msingi zaidi ni namna ya kulinda vifaa vyangu, hasa ninapokuwa navitumia wakati wa kazi. Hili ni jambo kubwa sana na la msingi ambalo nimelichukua kwenye mafunzo ya siku hii ya leo.
Yamekuwa na manufaa haya katika swala zima la vifaa vyetu, hususan tunajua kwamba sisi waandishi PC, simu ndio vitu vyetu vikubwa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo nimejua kwamba ni namna gani ya kuweza kuweka vitu vyangu salama. Nimejua kwamba ni namna gani ya kuweza kutunza taarifa zangu zisiweze kutoka nje na kutumiwa na watu ambao tunajua kwamba ni hatarishi.
Vitu vingi, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni pamoja na ulinzi na usalama wa mwandishi, lakini vitu hivi vina umuhimu mkubwa sana kwa jamii na kwangu binafsi, kwa sababu vitatusaidia kuandika habari ambazo zitakuwa zina manufaa kwa jamii, kuondoa uchochezi, lakini kuondosha zile fikra potofu ndani ya jamii kuhusu uandishi wa habari.
Na tunafurahi sana kama chama cha waandishi wa habari na uongozi, kwa sababu hao waliotoa mafunzo leo ni wanachama ambao wameiva. Leo hii wamekuja kuwezesha waandishi wengine wa habari jinsi gani wanaweza wakajilinda kwenye swala zima la kuelekea uchaguzi, lakini jinsi gani wanaweza wakalinda taarifa zao kupitia mitandao. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba TPC na wafadhili wengine waendelee kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ili tuwe na waandishi wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kuendelea kuelimisha waandishi wenzao.